Imetimu Ramadhani, mwezi wa kujaza mema, baraka za Rahmani, ukithiri na neema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tupo katika chungu tatu leo hii, bado tupo kwenye ile ile hadithi ya Mtume isemayo asomu junna, funga ni ngao. Sawa. Leo hii tunataka tuangalie upande wa pili kwa binadamu, kwenye upande wa mwili, kwa maana aljasad ama aljism, mwili. Funga ni ngao ama funga ni kinga kwenye upande wa mwili kivipi? Wanachuoni wanatueleza kuwa, tena hasa maatiba, madaktari wanaeleza mara nyingi sana, chakula unapokula sana unaweza kupata madhara makubwa sana, kwamba sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi ndindindi. Yani nikisema lugha hiyo itakuwa tunaelewana, yani hushibi kwa kupitiliza mpaka ukavimbiwa. Hapa wanachuoni hasa madaktari wanaohusiana na masuala ya mwili wanasema mara nyingi mwanadamu anapata maradhi kwa kupitia sana chakula anachokula. Maradhi mengi mwanadamu anayapata kwa kupitia chakula. Anapokula hovyo, basi inakuwa ni rahisi yeye kupata maradhi. Mathalan, mtu anatumia mafuta mengi sana, anatumia vyakula hovyo hovyo bila mpangilio, hapa anaweza kupata maradhi ima sukari, ima anaweza kupata maradhi ya presha, ima anaweza kupata maradhi mbalimbali kuathiri figo, kuathiri ini, kuathiri na kila kitu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema asomu junna, manake inakwenda hadithi hiyo inatumika mpaka kwenye mwili wa binadamu. Kitendo cha wewe kukaa muda mrefu huli, unaanza kutengeneza bodi yako. Tazama wale watu waliokuwa mabonge mabonge, wanaweza sasa wanapunguza mwili, unaanza kukaa sawa sawa, mafuta yenyewe yanapungua, kwa sababu ndani ya masaa 12 anakuwa hali hovyo. Na jioni ikifika, yeye mwenyewe atajikuta anajibalance kwenye kula. Akinywa uji tu, mara tu anaona tumbo limejaa mara moja, na anakula chakula chenye majimaji, chakula kilichokuwa kiasi, basi mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo asomu junna. Kwa maana hiyo tunasema tena asomu junna. Tupo katika mwezi tatu leo. Lazima uelewe, inapofika magharibi, tazama vizuri nini unakula. Mwenyezi Mungu atujalie somu yetu iwe ni ngao ya kutukinga na kila madhara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nawaambia ikhwani, tufanyeni hima hima. Nawaambia ikhwani, tufanyeni hima hima, hakika.